Tulia, uombewe, uombewe na uamini Mungu.
You must be calm and be prayed for, and you believe in God.
Mungu atakuinua, Mungu atakuinua.
And God will uplift you. And God will uplift you.
Nikamkabidhi Mungu mizigo yangu kama anavyosema, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye awakweze awainue kwa wakati wake.
So I cast all my cares upon God, as he is saying, humble yourself under the mighty hand of God, and he will uplift you in his due time, that you may be firm in the faith.
Muwe thabiti katika imani. Utakuwa thabiti vipi?
How will you be firm?
Kwa kukumbuka.
By remembering.
Haleluya! Ule uthabiti wa imani unakuja kwa mtu akumbukaye.
Hallelujah. The firmness of your faith comes to anybody who is able to remember.
Uliona nini?
What did you see? What did you hear?
Ulisikia nini? Haleluya!
Hallelujah.
Utamuona Yesu ni Bwana sana.
Then you'll see Jesus to be the Lord.
Utamuona Yesu ni Bwana sana.
You will see Jesus to be the Lord.
Utasikia kumshukuru Mungu saa yote.
And you'll feel like thanking God very much.
Unamwambia Bwana Yesu asante.
You are telling Jesus Christ, thank you.
Wewe ni Mungu wa kuokoa.
You are the God of salvation.
Uliniokoa na lile, hata hili utaniponya nayo.
You saved me from that. And you are also going to save me from this.
Hata hili utaniponya nayo.
And even you are going to save me from this.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe una lako uzito liko wapi?
So you have anything difficult, where is it?
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is God of salvation.
Na njia za kutoa mtu mautini zina yeye Jehova Mungu.
And all the ways of taking out a human being from death are with him, Jehovah God.
Na mtu anayetukumbuka saa yote, utakosaje kumtolea Mungu sadaka za shukurani?
And anyone who remembers at all time, then how won't you give to God alms of thanksgiving?
Haleluya.
Hallelujah.
Utakosaje kumshukuru Mungu sadaka ya shukurani, kama ni zaka ya kumshukuru?
Then how won't you thank God and offer a thanksgiving, or maybe an offering of thanksgiving?
Mtu akumbukaye hawezi kuzuilia Mungu anachokumwagiza kumtolea, maana anakumbuka hata uzima nilionao, hata nafanya kazi na naenda biashara, ningekufa mimi mwaka ule, nimzulie Mungu namna gani?
A person who remembers cannot stop anything what God is commanding him to give, because you're remembering. Even the life I have, I'm working and I'm doing business. I would have died that year. Then how do I stop this from God?
Nikose kumtolea Mungu namna gani?
How do I stop giving to God?
Lakini ukisahaulishwa, utaona vyote umevipata ni akili zako, ni elimu yako.
But once you're made to forget, you find all that you're possessing is from your understanding.
Lakini akumbukaye, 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 akumbukaye anatukuza Mungu.
But anybody remembering, anybody remembering, anybody who remembers, anybody who remembers, anybody who remembers, he will be glorifying God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yaweza kuwa uko hapo umenyamazishwa kitambo.
Maybe you are here, have been made to silence.
Ulinyamazishwa kitambo na shetani.
You were silenced long ago by the devil.
Katika imani ulinyamazishwa kitambo.
In faith, you were silenced.
Haleluya. Hata unawaza mburuga sasa.
Hallelujah. In fact, you are thinking of going to soothsayers because you have tried all things.
Maana umejaribu kila kitu hakiwi. Unaloliwaza, amen, ni kwenda mburugani sasa.
Maybe you thought, amen, is go to soothsayers that they may tell you who is the witch.
Uangaliwe mchawi ni nani. Na una mambo makubwa Mungu alifanya,
And you have great things that God has done to you.
lakini kwa sababu umeyasahaulishwa, huoni tena Mungu ni wa kuokoa.
But because you have been made to forget, you are no longer seeing God to be God of salvation.
Leo umerudi kuwaza mchawi nani ameniroga.
Today you are thinking, who is bewitching me?
Wewe uliona Mungu wewe.
You who saw God.
Wewe leo hata unawaza mchawi ni nani ameroga nyumba yangu.
You. And today you are thinking, who bewitched you?
Haleluya.
Hallelujah.
Unawaza mchawi ni nani ameroga nyumba yangu.
You are thinking of who bewitched your house because you are forgotten.
Maana umesahau wewe. Na hapo kwanza hujamjua Yesu, uliamini mashaka ulionayo ni uchawi.
And initially, before knowing Jesus, you believed that the problem you are undergoing was because of witchcraft, and you came here to be taught
Ukaja humu ukafundishwa kwamba shida zinapata mtu kwa dhambi zake,
that problems coming to human beings because of their sins.
na ukaamini, ukaongozwa hata ukapona.
And you believe that, and you are guided until you are healed.
Haya leo tena, kwa sababu hayo umeyaweka kando, hayo shetani amekupa kuyaweka kwa maktaba.
Then how today again? Because you've forgotten all that. Now the devil has made you to forget all that.
Una yako unayotafuta uyaone,
You have all things that you're wanting and you have not seen them, which have not yet been commanded to come to you.
ambayo hayajaamuriwa kuja kwako. Ndio yeye anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Now he's saying, humble yourself under the mighty hand of God, that he may uplift you in his due time.
yeye awakweze kwa wakati wake. Yale bado mwachie Mungu.
The things that are not yet done, leave them to God.
Mungu hajaamuru kwako, madaraka hayo hajaamuru kwako.
God has not commanded them to come to you. And how do you want things that God has not commanded to come to you?
Mbona wajitakia mwenyewe?
Why do you want them for yourself?
Shukuru Mungu kwa kazi hiyo Mungu amekupa.
Thank God for the work God has given you.
Shukuru Mungu kwa biashara ile amekupa.
Thank God for the business has given you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na utamshukuru nini?
And how do you thank him?
Maana unakumbuka aliyeniokoa na lile.
Because you're remembering the one who delivered me from that.
Hata mimi leo nina kibarua nala nayo na watoto wangu,
And today I have a job, I'm feeding my family.
naamini hata makubwa atanipa, maana yeye ananiwazia mema, niwe natumaini siku za mwisho.
I believe he'll give me big things because he's thinking good of me, that I may have hope on my last day.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini watu wa Mungu husahaulishwa na shetani,
But then, people of God, you have been made to forget by the devil.
husahaulishwa na shetani.
You have been made to forget by the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, ni wewe umezimwa?
So are you the one we silenced?
Maana umesahaulishwa.
Because I've been made to forget.
Tusomee hapo mpaka hapo chini yako,
You read again that verse.
anza hapo 6 mpaka 10.
Read from verse 6 to 10.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumavyo huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Basi.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your cares upon him, for he careth for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour, whom resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. But the God of all grace, who hath called us into his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely, he said the devil, our adversary, your adversary, my adversary, is roaring, making sure he has swallowed one, making sure I swallowed you.
Anasema shetani yule mpinzani wenu, mpinzani wako na wangu, ananguruma kabisa, ahakikishe amemeza mmoja wetu, ahakikishe amekumeza. Anakwambia wewe ni mwongofu gani wewe?
He's telling you what saved man are you?
Angalia ile hujapata, mwana yule hajaokoka, basi wewe una maana gani kukaa kanisani?
You haven't got this, and that son is not yet saved. So what's the meaning of you being in the church? So he has made you forget all the great things that God has done to you.
Amekusahaulisha yale matendo makuu Mungu alifanya, yawe makubwa yawe madogo, aliyeyafanya ni Mungu.
Maybe they are big or maybe small, but the one who did them is God.
Amekupa usiyaone.
So he has made you not to see that.
Anakuambia una maana gani wewe?
He's telling you what's the meaning of you.
Umekaa wokovuni miaka hii, una faida gani?
You have been in salvation for all this year. What's the meaning of it?
Kila ufanyalo ufaulu, kila unalojaribu ufaulu.
Whatever you're doing is not successful. Whatever you're trying is not successful.
Mwambie pepo muongo,
Tell the devil you're a liar.
aliniita aniokoe, na yale bado atafanya.
He called me that he may save me. And all that is not yet done, he'll do it.
Aliyeniokoa na lile,
The one who delivered me from that, and even today I'm sleeping here,
hata leo nalala pale, amenitoa kwa nyumba ya kukodisha, leo nina yangu, hata iwe ni ya udongo inaanguka ni yangu.
he has taken me from being a tenant, and today I have my own house. Maybe it's a matter of falling down, but then it's mine.
Leo siulizi kodi tena.
Today I'm no longer tenant.
Aliyenitoa kwa nyumba ya kupangisha,
So the one who took me from being a tenant,
hata ile njema atanipa.
even the good one, he gave it to me.
Unamwambia Mungu asante, wewe umenitoa kwa kupanga,
So you are telling God, thank you. You took me out of being a tenant.
umenipa mahali pangu mwenyewe, hata kama imetoboka naonekana nikilala, naamini hivyo ninasafiri hivi hivyo.
You have given me my own house. Even if it's broken, but then I'm sleeping there, I believe I'm traveling.
Uko safarini, waenda hivi, umetoka kwa kupanga, umekuja kwa yako yenyewe ambayo ni ya udongo.
That way you're traveling. You have come out of being a tenant. You have come to your own house, which is maybe muddy house.
Hakuna mwana aliyezaliwa na akakomaa kwa siku moja, ni anyonye alafu aingie kwa uji, alafu ndio kwa sima ambayo haijakomaa sana, alafu ugali.
There is no child born and grew up one day. He has to suck, and then he goes to porridge, and then he goes to that food, which is, and then to food.
Amen.
Amen.
Hivyo waenda hivyo hivyo, waenda hivyo.
So that way you're traveling. That way you're traveling.
Umetoka kwa kupanga, umepata plot, mwambie Mungu asante wa mwanzilishi, asante.
You have come out from being a tenant. You have got a plot. You tell God, thank you of the founder. Thank you. Thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umepata plot, hata umejenga, hata kama ikoje,
But then you got a plot. You built a house.
Whatever it may be.
Wewe angalia ya jiwe iko wapi?
But then you are looking up there.
Hiyo kabidhi Mungu.
Oh, just give that to God.
Amen.
Amen.
Mkabidhi Mungu hayo.
Give that to God.
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
Humble yourself under the mighty hand of God, that he may uplift in his due time.
Wewe mshukuru Mungu kwa yale amefanya.
You just thank God for all that he has done.
Hata umenipa pahali pangu, hata nimejenga, hata japokuwa imeinama, naamini Bwana Mungu wa missionary, ile ya kudumu utanipa kwa wakati wako.
You have given me a plot and I built a house, even though it's bent, but I believe God of the missionary, you're also going to give me.
Hiyo ndio silaha hiyo.
That is not the weapon.
Ndio tuliacha ushuhuda, lakini tutarudia tu,
That's why we stopped testifying or testimonies, but then we're going to repeat it because testimonies are encouraging.
maana ushuhuda unatia moyo. Haleluya!
Hallelujah.
Wako hapa hapa hapa,
Testimony from around here.
Beta yuko hapa, ndugu yetu.
Betha is here, our brother.
Amen.
Amen.
Tulisikia akishuhudia hapa ndugu.
We heard him testifying here.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nakumbuka ukishuhudia nimeshika tayari.
If you testify, just take it.
Alafu mara nyingine nafika kwa jambo zito, nakumbuka na ndugu yule alishuhudia aliokolewa tangu ni mtoto mdogo.
And sometimes I come to a difficult thing. I remember that brother. He testified that he was saved when he was a small child.
Haleluya!
Hallelujah.
Na akapona.
And he was healed.
Hata mimi.
Even me.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mimi.
Even me.
Kuna ndugu pale Mikiriani pale, sijui alizimwa na nini, na hata hapa umuoni kwa umoja tena, na aliponywa kifafa sugu,
There is a brother Mikiriani. I don't know what silenced him. You no longer see him there. And he had chronic epilepsy. He was epileptic.
anaitwa Kalume, kiko pale.
His name is Kalume.
Mimi nilikuwa mshirika kwa hilo kanisa, ndio kanisa langu la kwanza hapo Mikiriani.
I was a follower in that church. That was my first church when I came to salvation.
Natoka kwetu Pingilikani
I